Mimi ndo maana nampenda baba mwenye nyumba. Unaona? Katuwekea kiti hapa saizi kwenye kivuli mtu unakaa.
Na kuna upepo.
We acha tu.
Hamna washawasha hapa kwanza. Sio tumekaa hapa tunaanza kupiga piga gita.
Baba mwenye nyumba msafi, yaani kwanza akiona hao wadudu wanapulizia dawa. Hataki kabisa hayo mambo.
Vizuri. Mtu bwana ukiwa umechoka ukikunja nne mguu unakufa ganzi.
Kweli naamini mtu kwake. Ila mimi ningekuwa mimi saizi, sio kweli.
Ah. Yaani baba mwenye nyumba, hii nyumba aliyojenga kama nyumba yule mwanaume wangu aliyojenga kule Kinyerezi. Iko hivi hivi.
We
Yule mkaka ambaye ndo kanitafutia kazi.
kama hii.
Yenyewe cha mtoto. Ila tu ndo hivyo mwenyewe hataki kukaa kaeka ndugu zake. Ila nilimwambia pale, kaniambia kakae, nikamwambia hapana.
Kwani wewe yule mwanamume wako anaitwa nani? Maana nasikiaga tu jina la mwanzo, sijui mnamuita jina la utani, sijui jina gani ile, jina lake kamili jina gani?
Si unasikia anamuita Uncle Musa, jina lake Musa.
Yaani Musa, Musa nani? Ujue ndo maana sisi watu tukapewa jina la kwako, la baba yako na la babu yako. Kwa hiyo yani ndo majina yake yote matatu anaitwa Musa nani nani?
Bwana we, mimi sio nesi wake wa zamu wala sio nani mwalimu wake. Nijue majina yake matatu ya nini? Mimi najua tu anaitwa Musa, sijui Musa John basi. Jina lake la mwisho analijua mama yake kwa sababu ndo watajua na wenyewe.
Hasa wewe si ndo mpenzi wake? Yaani wewe mpenzi wake afu huyajui majina yote matatu.
Ikifika hatua kwamba mimi naye tunataka kuzaa.
Jamani. Ah.
Mimi naye tukitaka kuzaa ndo nitabidi nilijue jina la tatu kwa sababu kadi la mwanangu litabidi lisheheni majina matatu. Ila tunamjua Musa John.
Ah, wewe bwana umtaki ndio maana hujui. Yaani mimi niwe na bwana afu nisiyajue majina yake yote matatu.
Simtaki nini? Mi simtaki nini? Mkaburu tumezoea kumuita Mkaburu, Mkaburu ndo hivyo. Lakini hilo Mkaburu hata sio jina lake la mwisho hilo. Hilo ana jina lake kama nimelisahau bwana, jina lake la mwisho baya baya. Si unajua majina yetu ya Kibantu haya.
Mimi ninavyojua raha ya mtu, ujue yani bwana wako majina yake yote matatu, ujue umjue mama yake anaitwa nani. Ujue bwana raha ya kuwa na bwana ujue mama yake anaitwa nani.
Mwanga. We Mwanga. Una lolote? Mwanga. Mtoto mbaya huyu. Mtoto mbaya huyu.
Kumekucha.
Wewe nikwambie kitu na wewe. Wema usipitilize. Wema usizidishe uwezo. Huyu jana aliniuliza mimi nina namba yoyote ya mganga mzuri Morogoro ambaye anaweza akampa majina akaifanya kazi yake.
Yaani
Kaniuliza mimi.
Hivi hata ungekuwa wewe, mimi nimuulize huyu namba ya mganga. Na kwanza namloga nani kwenye hiyo nyumba? Nani wa kumloga? Wewe nikuloge kwa
Haya, we majina ya mwanaume wake huyu ya nini? Samahani nikuulize. We kwani filamu yako kakufungulia huyo mwanaume?
kafungua yeye.
Na pale kwenye ile nani ile store pale ulikokuwa unarekebisha pale?
Yaani masuala yangu yote sijui kodi pale Lika Store, fremu ile ya chakula ambayo alikuwa anafanya kazi yule, kote ana fix yeye.
Yeye.
Maana yeye ndo pia alinilipiaga ada mwaka wa mwisho kipindi nasoma.
Na ndo anakuletaga na gari.
Yule yule.
Mtoto mbaya huyu. Mtoto mbaya huyu. Anaongea na mtu na simu, anamwambia sijui mtu analetwa na gari, mtu kafunguliwa biashara ya chakula. Sasa sijui anaongea na nani. Sasa hivi wanauza pombe, yani mimi nipo tu kanikuta. Kumbe anasema kakuta huyu. Huyu mwenzio anataka aloge.
Kwa hiyo hivyo anavyoniuliza majina kumbe ana jambo lake.
Ehe, kwa hiyo ukimtajia tu bwana jina fulani fulani fulani, ukitaja majina matatu tu mtu anakupiga skani. Hiyo inaitwa CT scan. Mtu anajua uko wapi, anajua unafanya nini, anakubadilisha upepo. Ila we dada wewe, we dada wewe, we dada wewe. Kwani we binti? Upande huu. We binti una shida gani? Eti we dada.
Jamani, nimewachoka, niacheni na maisha yangu. Kwani wewe dada lazima wewe unaongea na mimi au?
Sasa kuna
Lazima. Hebu ishi maisha yako. Mbona nilivyokuwa mwenyewe nilikuwa mstaarabu, sigombani na mtu. Jamani niacheni. Haya na wewe baba mwenye nyumba, kinachokufanya uje uongee hayo maneno nani?
hatujagombana.
Sawa kweli nilikuwa namtaka mganga. Nikakuloge wewe kwa lipi? Kwa kitu gani? Ilo duka na hicho kigrocery cha nini mimi kitanisaidia nini?
Haya, majina matatu ya nini?
Nilikuwa tu nataka nijue bwanake anaitwa nani, lakini sina shida na bwana wako.
Ili iweje? Wewe unaandikisha NIDA au wewe LITA kusema unataka umpe cheti cha kuzaliwa?
Kwanza, yani sitaki kuongea sana.
Jirani.
Wewe uongee sana kwa kipi ambacho unaweza ukakizungumza? We blela.
Nisije nikaongea nikaonekana mnafiki, nikaonekana mbaya.
We mbaya, yani we kwenye mbaya mbaya, kwa sababu huwezi ukataka majina matatu ya mtoto wa watu, we mbaya.
Hapana.
Yaani tukae tulifiche hilo swala la nini?
Sasa hadi jina la mama yake wewe la nini?
We la kazi gani?
Kaso mshirikina, mtoto mdogo, mchawi, mwanga.
Maskini jirani yangu mrembo, lakini ana mambo ya ajabu, nachoka mimi.
Na hayo machache hujayaona. We ngoja mvua inyeshe. Mvua ukinyesha mwenzio anaoga bila nguo. Na pale wanaume wako wengi.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unataka hayo majina ukaniloge kwamba niachwe au sihudumiwe, sijakupata bado nia yako.
Nisikilize Waswahili walivyo. Huyo alikuwa anataka aende, unaambiwa ana change weather, anabadilisha hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Yaani kwamba wewe yule mwanaume wako anakuwa anamuwaza yeye, anamfikiria yeye, yeye ndo atakuwa anaongea kila kitu, anasikilizwa yeye, ndo kitu alichokuwa anataka akifanye.
Ndo kweli sawa sawa, sikatai, roho inaniuma. Wewe kwa uzuri gani uliokuwa nao kunizidi mimi? Kisa ya madela ninayovaa? Kisa ya madela ninayovaa? Kweli roho nasema sio uzuri, sio bahati,
Usililie uzuri, lilia bahati. Wangapi wazuri hata salamu hawapati.
Sio bahati hayo.
sio uzuri, sio bahati. Nyota ninayo, bahati ninayo.
Nyota una, nyota una, kwenye nyota una.
Ninayo. Kwanza wewe mwenyewe bwana wako mwenyewe kwa hela gani alizokuwa kwa hicho kigali? Hicho kigali ndo hata kama sina, hata kama
Bwanako mwenye kigari yuko wapi?
Ana
sina.
Basi sio gari, hata spoku tu, spoku tu.
baskeli ana. Huyu sasa alikuwa anatembea na kizigo.
Ha! Yule anakuja kutufutia vioo.
Ehe. Ndio huyo huyo.
Maskini. Ndio maana riziki zenu fupi kama nguo ya bichi.
Ndio alikuwa mwanaume wake.
Kwa hiyo mnanikejeli.
Ah ah.
Mnanikejeli, si ndio? Bora niame tu. Na sijui kwa nini nilikuja kupanga kwenye hii nyumba. Ningekuwa najua jamani tangu mwanzo, nisingekuja jamani. Masimango hayaishi kila siku. Yule mdada naye kaja, hata mwezi hajamaliza, kashaanza kupewa vijiti vya masikio kuchokonolewa, kuambiwa kwamba na mbaya. Kweli baba mwenye nyumba naona shirikiana na yule mdada, inaniuma sana kweli, inaniuma. Yaani mimi ilikuwa kila siku nikiamka asubuhi, hata kama sio siku, sio zamu yangu, mimi nitafagia, mimi nitafanya kila kitu mimi. Nikikuta vyombo vya wale wanaume viko nje vichafu, nitachukua nivioshe. Yaani kila kazi ninafanya ambazo sio za kwangu. Leo hii mimi nakuja kuonekana mbaya. Yaani mwenye nyumba anataka mimi nigombane na yule mdada anione mbaya, aende huko barabarani akanitangazia ubaya. Kweli nashukuru sana, nashukuru tu.
Yaani unavyoongea kama mwema.
Inaniuma.
We mwema.
Kwa sababu huwezi kumwambia sawa, nimeongea mimi na wewe kweli, nisikatai, nimeomba namba ya mganga, lakini unakuja unamwambia yule mdada, hata kama nilikuwa sina nia ya kumloga yeye, lakini moja kwa moja anaonekana yeye ndo nilikuwa nataka kweli nimloge.
Haya, majina ya mwanaume wake ya nini wewe? Na tayari una namba ya mganga.
Mimi nilikuwa tu nataka niyajue majina yake basi.
Ili ugundue nini?
Basi tu.
Unataka umwanzishe kliniki? We Nida. Binti ukiwa mdogo mshirikina, mtu upendezi, yaani ufanani kabisa na uchawi. Na hicho ndo kitakachokufanya wewe siku zote uwe hapo hapo ulipo, na utatumika wewe mpaka ujute. Shiezi.
Bora nijitafutie hela nifungue biashara hapo nje.
Hela upate wapi?
Nifanye biashara yangu.
Hela upate wapi? We biashara imekushinda, mtu kakuweka uweki kokote, uweki kokote.
Niweke hapo banda la nyanya nifungue genge.
Sikubali mimi huo upuuzi. Shenzi wewe. Yaani wewe kwenye chakula pa kushinde, amekupeleka likastoi kushinde, alafu tena eti utafute hela.
Sijui nifanye nini.
Hela wapi? Pale sio pale kupata hela pale. Tena mtu alikuwa anakuchukulia kama partner, sio mfanyakazi. Mnagawana sawa sawa, biashara mnaenda kuihudumisha vizuri, ila wewe umejifanya jendaeka, wewe umejifanya unajua kulopoka, wewe unajifanya unajua kupigana na wateja, umegombana na wateja mpaka kaona yeye bora upumzike, kwa sababu watu wanaondoka. Haya, anakupeleka lika store, bado ufanye tena kazi hapo, bado tena unaanza kupiga piga makelele, unaleta mambo ya ajabu ajabu. Wewe atakusaidia nani? Na wewe shukuru niko hai. Nakwambia ukweli, shukuru niko hai. Na sijui hilo imenitokea wapi jamani, mimi sijawahi kusaidia mtu. Wewe utahama.